Lima TV, uvungu wa habari.
Naam, mara baada ya timu nane bora zinazoshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu 2023 na 24 kufahamika, kilichosubiriwa kwa hamu na mashabiki wa soka duniani, hasa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, ni kujua timu yao itakutana na timu gani, na majibu yakaletwa na shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF kwamba Simba watakutana na Al Ahly ya Misri. Inakumbukwa ni timu ambazo zishakutana sana. Wakisikia kwamba timu hizo zinakutana, basi hakuna jambo ambalo ni la kushangaa, lakini kwa sababu wanajuana, wengine wanasema haina noma, wao waje tu, kwanza Al Ahly ni wabovu kwa sasa hivi. Lakini yote kwa yote majibu yatapatikana uwanjani baada ya dakika 90 za kwanza nchini Tanzania, lakini 90 za pili katika nchi ya Misri. Simba Sports Club bila kuchoka leo wamesafiri kuelekea visiwani Zanzibar ili kujiwinda na mechi hiyo, ambapo Simba watatumia uwanja wa New Amaan Complex ambao ni uwanja bora sasa hivi barani Afrika. Ni moja kati ya viwanja ambavyo vinavutia sana katika bara hili la Afrika, likiwa lina pichi nzuri, mazingira mazuri, mwonekano mzuri, lakini pia hata pichi yake ikiwa ni ya kupendeza sana. Na Simba imechagua dimba hilo kwa ajili ya kuchezea mechi zake za kimataifa, na hii inakuwa mara ya kwanza kwa Simba Sports Club kwenda kucheza hatua ya robo fainali visiwani Zanzibar. Jambo la kujiuliza ni kwamba je, New Amaan Complex itakuwa ni chaguo sahihi kwa Simba kuweza kuvuka kutoka hatua ya robo fainali kwenda nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika? Hilo swali litajibiwa mara baada ya dakika 90 za Tanzania, lakini pia dakika 90 za nchini Misri. Na Simba Sports Club imejipanga kwa ajili ya kufanya vizuri katika michuano hiyo kwa kufanya usajili mkubwa na wachezaji wazoefu wa mashindano mbalimbali. Lakini jambo la kufurahisha zaidi ni kwamba baada ya miamba hii ya soka barani Afrika kufika visiwani Zanzibar, haijaona hakuna haja yote ya kulala, wakaamua kwenda mazoezini usiku kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo ambao pia utapigwa usiku. Na hawa ni wachezaji wa Simba wakionekana wakipasha misuli kwa ajili ya kujiandaa na mechi hiyo.
Lima TV, uvungu wa habari.